Happy Sabbath everyone.
Happy day.
Sabato njema kila mtu.
Happy day.
Karibuni sana katika sabato ya leo. Nashukuru Mungu kwa ulinzi wake tangu wiki ilipoanza hadi tumefika katika sabato ya leo. Nasema ni asante. Na tunapoanza sabato hii ya leo, tunawalika nyote ili muweze kujumuika na sisi ili tuanze pamoja. Tunapoanza tunaenda kufungua hivyo nambari 110, mlango u wazi, mlango uko wa wema. Karibuni sana. Mlango uko wa wema, mlango wazi huo, Yesu ameufungua na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Mlango ukaa wazi, watu waokolewe, maskini na matajiri wa mataifa yote. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Maada mlango wazi, rafiki kaza mwendo, msalaba mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Msalaba tutabeba daima na furaha, mwendo wa Yesu shinda, tunainama kwake. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Tunapoendelea hivyo, tunamkaribisha mtumishi Wesley aweze kutukariria Ufunuo sura ya kwanza. Karibu Wesley, na Mungu akubariki.
Good morning, everyone. Happy Sabbath wherever you are. My name is Ruthie Sonyango. I will recite Revelation chapter 1. The revelation of Jesus Christ, which God gave unto him to show unto his servants things which must shortly come to pass. And he sent and signified it by his angels unto his servant John, who bare record of the word of God and of the testimony of Jesus Christ, and of all things that he saw. Blessed is he that readeth, and they that hear the words of this prophecy, and keep those things which are written therein, for the times at hand. John to the seven churches which are in Asia, grace be unto you, and peace from him which is, and which was, and which is to come, and from the seven spirits which are before his throne, and from Jesus Christ, who is the faithful witness, the first begotten of the dead, and the Prince of the kings of the earth. Unto him that loved us and washed us from our sins in his own blood, and hath made us kings and priests unto God and his Father, to him be glory and dominion forever and ever. Amen. Behold, he cometh with clouds, and every eye shall see him, and they also which pierced him. And all kindreds of the earth shall wail because of him. Even so, Amen.
I am Alpha and Omega, the beginning and ending, saith the Lord, which is, and which was, and which is to come, the Almighty. The Almighty. I, John, who also am a brother and companion in tribulation and in the kingdom and patience of Jesus Christ, was in the isle that is called Patmos for the word of God and of the testimony of Jesus Christ. I was in the Spirit on the Lord's day, and heard behind me a great voice as of a trumpet, saying, I am the first and the last, and what thou seest, write in a book and send it unto the seven churches which are in Asia, unto Ephesus, and unto Smyrna, and unto Pergamos, and unto Thyatira, and unto Sardis, and unto Philadelphia, and unto Laodicea. And I turned to see the voice that spake with me, and being turned, I saw seven golden candlesticks. And in the midst of the seven candlesticks, one like unto the Son of Man, clothed with the garment down to the foot, and girt about the paps with a golden girdle. His head and his hairs were white like wool, as white as snow, and his eyes was a flame of fire. And his eyes was a flame of fire. His feet like unto fine brass, as if they burn in a furnace. And his voice was the sound of many waters. Was the sound of many waters. He had in his right hand seven stars, and out of his mouth went a sharp two-edged sword, and his countenance was as the sun shineth in his strength. And when I saw him, I fell at his feet as dead. And he laid his right hand upon me, saying unto me, Fear not, I am the first and the last. I am he that liveth and was dead, and behold, I am alive forevermore. Amen. And hath the keys of hell and death. Write the things which thou hast seen, and the things which are, and the things which shall be hereafter. The mystery of the seven stars which thou sawest in my right hand, and the seven golden candlesticks. The seven stars are the angels of the seven churches, and the seven golden candlesticks which thou sawest are the seven churches. Amen.
Amen.
Who are you?
Basi tunashukuru Mungu sana asubuhi ya leo. Ningependa niwasalimu nyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana awabariki kila mmoja.
Amen.
Karibuni kwenye mfululizo wa mafundisho katika Present Truth LOUDCRY Ministry. Unaweza kupata mafundisho mengi kwenye YouTube channel yetu ili Mungu aweze kukubariki zaidi. Tulikuwa tumeanza mfululizo wa mafundisho inayojulikana kama Biblical Mathematics. Part 1 iko kwenye YouTube. Tunataka kuendelea na part 2. Tumeangalia kwamba Yesu Kristo ndiye mathematician of all ages. Na sababu ambayo tunasema hivi ni kwa sababu Biblia yenyewe imefunua mambo hayo. Yesu amezungumza kupitia manabii wake na hata mitume wa Agano Jipya, na wameweza kuandika mambo ya kushangaza katika Biblia yanayohusikana na hesabu za kimbingu, hesabu za ajabu. Tusije tukafanya hesabu tu za kidunia, bali hatujui hesabu za Biblia ambazo zinaweza kutusaidia kufikiria uzima wa milele. Hesabu hizi pia zitatusaidia ili tuweze kukaa katika imani, tusije tukaingia katika uasi na uongo ambao shetani sasa analeta duniani. Nitaomba tuweze kuomba, alafu ndio tuingie katika somo hili. Hebu tuombe. Tunaomba. Baba na Mungu wetu mfalme, tunakushukuru tena, jina lako litukuzwe. Umetujalia nafasi sabato njema asubuhi ili tuendeleze mafundisho na ibada. Tunakualika uwe pamoja nasi, utuongoze, utubariki. Na Bwana, tutakayojifundisha yawe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Uwe pamoja nasi tuanzapo hadi tamati, kupitia jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen, amen, amen. Asante. Yesu alipokuwa ameketi juu ya mlima wa Mizeituni, Matthew chapter 24, hapo ndio tutaanza study yetu ya pili. Biblical Mathematics. Biblical Mathematics.
Na study yetu tutaanza katika kitabu cha Matthew chapter 24. Hapa ndio tunaanzia Matthew 24 na kitabu cha Luka 21 na Marko 13. Chapters hizi tatu tunataka kuangalia hesabu ambazo Yesu mwenyewe kazizungumzia katika historia ili tuweze kudhibitika ndani ya imani ya Yesu Kristo. Juzi jana tumeangalia katika Danieli sura yake ni ya 9 na 8. Jana katika part 1 tumeangalia 2300 day prophecy. Tumeangalia ndani ya Biblia kwa undani part 1. Wale ambao hawajaona unaweza kwenda kwenye YouTube channel Present Truth LoudCry Ministry na utaweza kuona presentation hiyo kwa undani. Kwa hivyo leo tuko katika Mathayo 24 na tutaanza katika mstari wake ni wa 3. Matthew 24 verses number 3 inasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Wanafunzi walitaka kujua mwisho wa dunia, walitaka kujua. Ndio naona wanakwenda kumuuliza Yesu, dalili ya kuja kwako Yesu ni lini na ya mwisho wa dunia? Lakini Yesu anapoangalia wanafunzi anajua ya kwamba hawa hawawezi kuishi mpaka kipindi cha mwisho. Kwa hivyo Yesu anawahurumia. Mstari wa 4, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Kutakuwa na madanganyo mengi hata tunapoingia katika hesabu hizi. Swali hilo hilo Luka amelirekodi pia katika Luke chapter 21. Wanafunzi wameuliza Luke chapter 21, Luka 21 mstari wake ni wa 7. Biblia inasema wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini ishara ya kwamba hayo ya karibu kutukia? Kwa hivyo wanafunzi wanauliza kuhusu ishara ya kwamba hayo mambo yako karibu kutokea kulingana na wao, maana wanauliza mwisho wa dunia. Lakini Yesu mwenyewe akawa amewahurumia na anataka kuwaonyesha ya kwamba mwisho wa dunia hawezi kufika, lakini mji waliouthamini Yerusalemu, waliouthamini utakwenda kuangamizwa na utafananishwa na mwisho wa dunia katika chapter hizo hizo tu. Ndio unaona katika mstari wa kwanza Mathayo sura yake ni 24, hawa wanafunzi walikuwa wamekuja kumwonyesha Yesu majengo na mawe yaliyojengwa vizuri jengo hilo la hekalu la Yerusalemu. Biblia inasema Yesu akaenda zake kutoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Kwa hivyo katika jambo linalojulikana kama destruction of Jerusalem, kuangamizwa kwa mji wa Jerusalem, Yesu anataka kuonyesha wanafunzi na sisi ambao tunaishi kipindi cha mwisho ya kwamba hapo pia kuna historia ya kuangamizwa dunia. Maana tunajua ulimwengu pia utaangamizwa jinsi ambavyo Yerusalemu iliangamizwa. Hakuna jiwe litasalia juu ya jingine. Na Petro anasema katika Petro wa pili, kabla hatujaanza hesabu zetu, Petro wa pili, 2 Peter chapter 3 inasema hivi, mstari wake ni wa 10. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 aya yake ni ya 10 inasema, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Kwa hivyo Petro anasema ulimwengu utateketezwa, hakuna jiwe litakalosalia juu ya jingine, vile ambavyo Yerusalemu itakavyoangamizwa. Kwa hivyo Yesu anapozungumza kuhusu historia ya kwenda kuangamizwa mji wa Yerusalemu, inatupasa tuweze kuelewa anazungumza kuhusu pia kuangamizwa kwa dunia kipindi cha mwisho. Kwa hivyo Yesu anashikanisha unabii mara mbili, ndio nataka tuweze kuelewa tunapoingia katika somo hili, ili tuweze kuangalia hesabu ambazo zinahusikana na wokovu wetu, tusitikisike.
Maana mpango wa shetani tangia mwanzo ni kuondoa watu wa Mungu katika maneno ambayo Yesu mwenyewe alizungumza alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni. Jana tumeona katika part 1, Yesu mwenyewe alizungumza na Gabrieli akamwambia Danieli maneno ya ajabu kulingana na hesabu za historia ya dunia, wakati Yesu atabatizwa na hata kifo chake. Tukafanya hesabu hizo. Kwa hivyo leo tuangalie hesabu nyingine. Kwa hivyo turudi Matthew chapter 24. Yesu ameketi juu ya mlima wa Mizeituni. Anataka kuambia wanafunzi wake jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa. Maana nitasoma Biblia ya Kiingereza, ningeomba ile Biblia yangu ya Kiingereza pia niweze kuletewa. Barikiwa sana. Asante. Asante sana. Kwa hivyo asante. Matthew chapter 24. Matthew chapter 24. Wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha. Yesu akaanza kupeana historia ya matukio yatakayoongoza ama elekeza kwa kuharibiwa kwa mji wa Yerusalemu. Matukio yatakayoongoza au kuelekeza mpaka Yerusalemu mji huo utakapoangamizwa. Kwa hivyo chapters hizi tatu historia yao inaanzia wakati ambapo Yerusalemu utaangamizwa. Biblia inasema katika Matthew 24 mstari wa 5, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe na mambo hayo. Hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme utapigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Yesu anazungumza maneno ambayo yatakuwepo kabla ya kuangamizwa mji wa Yerusalemu kwanza, maana wanafunzi ndio wanaomsikiliza. Na ukitaka kujua ni ukweli, ukisoma mstari wake ni wa 14. Hebu sikilize, nataka kusoma verse 14 na verse 15 kwanza. Mstari wa 14 inasema, tena habari njema za ufalme zitahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Mwisho gani? Maana wanafunzi ndio wanaosikiliza wa kwanza, wao ndio wanafaa kufaidika. Kwa hivyo Yesu anaposema mwisho utakuja, kumbuka mstari wa kwanza Mathayo 24 anazungumzia kuharibiwa mji wa Yerusalemu ambao utaharibiwa mwaka wa 70 AD, 70 AD. Hapo unabii wetu unaanzia hapa. Hapa ndiyo mwisho ambao wanafunzi Yesu anajaribu kuleta mawazo yao waweze kujua. Je, ni ukweli habari njema zilihubiriwa kabla ya mwaka wa 70 AD, 70 AD? Ni ukweli? Hebu tuangalie. Nasoma kitabu cha Wakolosai sura yake ni ya kwanza. Colossians chapter 1 verse 23. Paulo mwenyewe anashuhudia ya kwamba injili ilienda kwa haraka kabla ya mwisho wa Yerusalemu. Colossians, Wakolosai sura yake ni ya kwanza, mstari wake ni wa 23. Wakolosai 1:23. Wakolosai 1:23 inasema, ninasongwa katikati ya mambo mawili. Hii ni Wafilipi, samahani. Wakolosai 1:23 inasema hivi. Inasema, mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya misingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili niliyosikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Kwa hivyo Paulo katika kinywa chake anakiri wakati wake ya kwamba Injili imeenda karibu kwa kila kiumbe chini ya mbingu. Kwa hivyo Mathayo 24 mstari wa 14 ikawa inatimia, habari njema zitahubiriwa kabla ya mwisho. Hiyo ni ukweli. Lakini kuna kitu kingine, mstari wake ni wa 15. Alafu pia tuangalie kitabu cha Luka na kitabu cha Marko vile vile. Ishara ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi waweze kuangalia kabla ya kuangamizwa mji wa Yerusalemu ulikuwa ni gani? Matthew chapter 24 mstari wake ni wa 15. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, lile lililonenwa na nabii Danieli, limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani.
Naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vyake vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye nyumbani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Yesu akasema ishara watakapoliona chukizo la uharibifu lile ambalo lilinenwa na nabii Danieli. Huyo ni Mathayo anaandika hivyo, lakini Luka anaandika tofauti katika Luka 21 mstari wake na 20. Tunapoanza hesabu zetu kuanzia mwaka wa 70 AD, Luka anasemaje? Luke chapter 21 verses number 20. Luka 21 mstari wake ni 20. Inasemaje? Inasema, lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Kwa hivyo ni majeshi wanakuja kuzunguka mji wa Yerusalemu. Ilipofika mwaka wa 67, mwaka wa 67 hapa nyuma, 67 AD, wanajeshi wa kwanza, kikundi cha kwanza cha Cestius kilikuja. Cestius walikuja wakazunguka mji wa Yerusalemu. Wakristo pamoja na Wayahudi waliokuweko Yerusalemu wakajua ishara zinaanza kutimia, lakini Mungu akaingilia kati, God's providence. Wale wanajeshi wa Cestius wakafanya retreat, yani wakarejea nyuma. Walipo retreat, miaka mitatu baadaye akakuja Titus, akakuja na wanajeshi wake akazunguka mji wa Yerusalemu. Inamaanisha miaka hiyo mitatu ilikuwa ni muda ya Wakristo wote walioko mji wa Yerusalemu kuondoka, maana Yesu alikuwa amekwisha kuwaonya. Kwa hivyo 70 AD tunaanza historia ya hesabu za ajabu ambazo Yesu amezizungumzia katika Mathayo sura yake ni 24. Yesu anapoketi katika mlima wa Mizeituni, macho yake yanapoanza kutazama mji wa Yerusalemu, macho yake yanatazama deti ya kwanza ya kuangamizwa mji wa Yerusalemu. Baadaye Yesu atatupatia hesabu zingine za ajabu ambazo zinakuja mpaka kipindi chetu cha historia ya dunia. Na ndio sababu hesabu kama hizi kama tutazielewa, hatuwezi kudanganyika, hatuwezi ingia katika uongo ambao shetani atauleta duniani. Jana nimewaambia hata kama tunafundisha differentiation na integration na calculus, engineering mathematics, ni vitu nzuri sana, lakini maprofesa wa dunia wajue ya kwamba profesa wa kwanza wa hesabu ni Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Kwa hivyo ni wanajeshi watakuja kuzunguka. Yesu akatupatia deti ya kwanza, akawaonyesha wanafunzi wake ya kwamba chukizo la uharibifu ambalo lilizungumzwa na nabii Danieli, askari wa Kiroma watakuja wafanye nini? Waweke machukizo yao katika mji wa Yerusalemu pale nje. Wakristo walioko Yerusalemu watajua ni wakati wa kujiandaa kuondoka, kuhama miji hiyo. Wacha tuendelee. Tuendelee na kitabu cha Luka 21, Luke chapter 21. Mstari wa 20 nasema, lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katikati ya mashamba wasiingie. Kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. 70 AD ilikuwa ni siku za mapatilizo. Yerusalemu ilikuwa inakwenda kuangamizwa. Yesu alikuwa amesema Israeli itaachwa ukiwa. Alikuwa amesema katika Matthew chapter 23. Turudi pale. Matthew 23 verse 37. Mathayo 23:37. E Yerusalemu, Yerusalemu, wauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni nyumba yenu mumeachiwa hali ya ukiwa. Kwa maana ninawaambia mtawaona kamwe tangu sasa hata mtakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Kwa hivyo Yesu anasema mji wa Yerusalemu utaangamizwa. Hakuna atakayesalia pale, hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe lingine. Na historia hiyo ikaweza kutimia. Kwa hivyo date ya kwanza ambayo Yesu anazungumzia ni 70 AD. Sasa tunatembea katika historia, tuangalie hesabu za ajabu ambazo Yesu mwenyewe amezizungumzia, ziwe ngao na ziwe msingi wa imani ya wote watakaomwamini kipindi cha mwisho.
Luke chapter 21. Turudi pale. Tutembee na Yesu katika historia. Luka 21 inaendelea kusema, mstari wake ni wa 24. Yesu anapita historia, anaenda mstari wa 24. Wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa. Hebu sikiliza. Hebu sikilizeni. Wakati Yerusalemu inaangamizwa, ni nani walitoka huko ndani? Hakuna. Si wote walifungiwa na majeshi pale ndani. Ni ukweli. Lakini angalia mstari wa 24, Mathayo 24. Inasema wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa. Inamaanisha Yesu anaingia katika historia nyingine. Maana 70 AD hakuna watu waliondolewa Yerusalemu wakaenda wakachukuliwa nyara mataifa mengine. Hakuna. Hiyo lazima tufikirie kwa haraka. Na nitakuonyesha Yesu anaingia katika historia ya pili. Wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. Tunaona 70 AD Yerusalemu inaangamizwa kabisa. Inamaanisha Yerusalemu haitakuja tena kutekwa nyara na mataifa. Lakini Yesu katika mstari wa 24 anatuambia watu wa Mungu watakuja kutekwa. Wataanza kuuawa tena. Kwa hivyo Yerusalemu ambayo Yesu anaizungumzia katika Luka 21:24 ni Yerusalemu gani? Kitu ambacho kitatusaidia kujua ni Yerusalemu gani Yesu anazungumzia katika historia baada ya kutoka 70 AD ni tuangalie mataifa wataachiliwa kukanyaga Yerusalemu muda gani? Mataifa haya yanayozungumziwa hapa yataachiliwa kukanyaga Yerusalemu. Hii Yerusalemu ni gani? Wacha tupige hatua, twende Revelation chapter 11, Ufunuo sura ya 11. Revelation chapter 11. Wacha tuangalie majira ya mataifa ambayo wamepewa ili waweze kufanya control juu ya watu wa Mungu. Majira ya mataifa kukanyaga Yerusalemu. Wacha tutafute hilo kwanza ndani ya Biblia. Niko katika kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 11, Revelation chapter 11. Mstari wake ni wa pili. Inasema, na behewa lililo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Oh. Kwa hivyo Yesu anatupeleka katika historia sehemu ya pili. Anatupeleka katika historia inayojulikana kama miezi 42. Hebu tumuulize Marko, wewe unaonaje? 42 months mataifa wataruhusiwa kukanyaga mataifa miezi 42. Baada ya 70 AD, Yesu anatembea katika historia. Tunafika katika kipindi cha miezi 42. Kabla tujafika pale, hebu tuende katika kitabu cha Marko. Marko, uliona nini? Wewe umeandika nini? Marko sura yake ni ya 13. Inasema hivi. Inasema mstari wake wa 18 mpaka 20. 19. Kwa maana siku hizo zitakuwa na dhiki jinsi isivyokuwa tangu mwanzo wa kuumbwa alipoumba Mungu hata sasa, wala haitakuwa kamwe. Na kama Bwana asingalikatiza siku hizo, asingeokolewa mtu yeyote. Lakini kwa ajili ya wateule aliowateua amezikatiza siku hizo. Hebu sikiliza. Marko anasema ni siku za dhiki kuu, na anasema ni wateule. Kwa hivyo Marko azungumzi kuhusu Yerusalemu. Marko anasema ni wateule. Kwa hivyo Yerusalemu inayozungumziwa katika Matthew 24 na Luka 21 ni wateule wa Mungu, kanisa. Ni Israeli ya kiroho. Yerusalemu ambayo ni kanisa la wateule ndio wanaojulikana kama Jerusalem. Petro anasema katika Petro wa kwanza sura yake ni ya pili mstari wake ni wa 9. Kabla hatujakuja hapa. Petro wa kwanza 2 mstari wake ni wa 9. Petro anawaangalia wateule wa Kristo na anawaambia hivi. Anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Kwa hivyo Petro anafanya concurrence, yani anakubaliana ya kwamba wateule wa Mungu wanakuwa Israeli ya kiroho, wanakuwa taifa takatifu. Maana watu wa Mungu, mlango wao wa rehema unapofungwa na mji wao unapoharibiwa, hakuna mji mwingine unaoonekana isipokuwa watakatifu wa Mungu, kanisa la Mungu, watu wa Mungu wanaoingia katika kipindi cha dhiki kuu, miezi 42, ambayo sasa tunaingia katika kitabu cha Danieli pia tuweze kuangalia imezungumziwa kwa njia gani. Kwanza Yesu aliwaambia Wayahudi hapa 70 AD. Aliwaambia kitu gani? Aliwaambia ya kwamba ufalme wa Mungu utaondolewa kwao. Hiyo ni Mathayo sura yake ni 21. Twende pale. Matthew chapter 21. Mathayo 21 mstari wake ni 44. Matthew 21 verse 44. Sikiliza vile Yesu alivyowaambia Wayahudi. Aliwaambia hivi 43, kwa sababu hiyo ninawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Na Petro ameshatuambia ni wateule, kanisa la Mungu. Kwa hivyo bila shaka unaposoma Luka 21, wakati Luka anasema na Yerusalemu itakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yaweza kutimia, anazungumzia kanisa la wateule. Hebu nirudi pale tena ndio tuweke date ya pili. Yesu ameketi juu ya mlima wa Mizeituni, anatupatia dates na anatupatia matukio yote katika mstari mrefu mpaka mwisho. Hiyo ndio nataka uweze kuelewa. Kitabu cha Luka 21, wacha nirudie pale ndio niende kitabu cha Danieli. Luka 21 mstari wake ni 24. Inasema wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. Ni kipindi gani watu wa Mungu waliingia katika mateso? Kipindi gani? Sasa inatubidi tuende kitabu cha Danieli. Kwanza tuende kitabu cha Danieli sura yake ya 11, Daniel chapter 11. Tutaanzia mstari wake ni wa 31. Danieli 11. Kwa hebu tusome Danieli 7:25 kwanza, ndio tuende Danieli 11. Samahani. Danieli 7:21. Daniel chapter 7 verse 25. Inazungumzia serikali itakayoinuka baada ya 70 AD. Kuna serikali itakayoinuka. Sikiliza sasa, tunaingia katika hesabu za ajabu. Hebu sikilizeni. Danieli 7:25, Biblia inasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Ukibadilisha sheria za Mungu umeafekti wa Kristo, kanisa la kweli. Naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake, au ni wa Kristo, kwa muda wa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Kwa muda wa wakati, hiyo ni moja, na nyakati mbili na nusu nyakati. Ukifanya hesabu moja, wakati moja ukiongezea nyakati mbili na ukiongezea nusu ya wakati inakuwa nyakati tatu na nusu. Kuna serikali inakuja kutawala, na tumesoma Ufunuo sura yake ni ya 11 mstari wa 42 ikasema ni miezi 42. Tunaenda polepole ili watu waweze kuelewa. Amen. Kwa hivyo hii ni serikali gani ilipoinuka ikazungumza maneno kinyume cha Mungu wa mbinguni? Sasa tuende kabla itese wa Kristo, tutakuja kuweka date hapa katika laini yetu ambayo Yesu ametupatia historia na hesabu za ajabu. Kwanza tuende kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wake ni wa 5. Tugundue hii ni serikali gani kwanza, ndio tuangalie kipindi hicho. Ufunuo sura ya 13, Revelation 13 verse 5. Amen.
Amen.
Amen. Inasema naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, blasphemy. Hiyo serikali. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Ndio hii miezi 42. Ndio hiyo kazi ya kutesa Wakristo na watakatifu. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakao mbinguni. Hii serikali imefanya kukufuru, imetukana jina la Mungu. Kukufuru ni kuingilia jina la Mungu na kulitumia kwa njia ambayo Mungu hajakubali. Ni jina gani atatumia serikali hii ili inapoonekana duniani, watu wanapoangalia hiyo serikali wanaona ni serikali inayowakilisha Mungu duniani? Ni jina gani atatumia hasa? Yohana 17 mstari wa 11. John 17 verses number 11. Biblical Mathematics part 2. John 17 verse 11. Na utagundua ibada zote za uongo dunia hii. Na mimi naangalianga wa Protestanti vile wanahubiri, wanachukua prophetic series ambazo Yesu alizungumzia, wanapeleka siku za usoni, to the future, kujaribu kuficha ficha mambo. Lakini Yesu kaziweka katika mahala pao panapostahili. Nimesema Yohana 17 mstari wake ni wa kwanza. Inasema maneno hayo yote Yesu aliyezungumza, akainua macho yake mbinguni akasema. Yesu anaomba. Mstari wa 11. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa. Kwa hivyo Yesu anamuita Mungu wa mbinguni Baba Mtakatifu, na hilo ni jina ambalo limetumiwa na serikali ya Vatican, serikali ya Roman Papacy. Roman Papacy inapoinuka duniani inaanza kujiandaa, baadaye inaanza kuchukua mateso. Acha niweke tarehe mbili hapa. Inaanza mateso, kipindi cha mateso, kipindi cha mateso, na wanaleta kiangazi ya ajabu duniani, kiangazi ya kiroho. Wapendwa wasikilizeni, kiangazi ya kiroho. Serikali ya Roma inachukua muda kujiandaa ili ianze kutawala miezi 42. Na hebu tuende Danieli 11 ndio nikuje niweke hiyo date hapo. Daniel chapter 11. Kwa nimesema nitaenda pale kwanza. Hebu angalia mstari wake ni wa 31. Sikiliza. Inasema hivi: na wenye silaha watasimama upande wake. Hayo ni mataifa ya Europa walioungana pamoja na serikali ya Vatican. Nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome. Nao wataondoa sadaka ya kuteketeza kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Kwa hivyo kando na wanajeshi waliokuja kuzunguka mji wa Yerusalemu 70 AD, chukizo la uharibifu. Yesu anatuambia kupitia kitabu cha Danieli pia kuna chukizo la uharibifu la pili linalokuja kusimamishwa kipindi chetu. Kipindi cha mitume ilisimamishwa, na kipindi chetu cha mwisho pia kinakuja kusimamishwa. Tutakuja kuangalia ni date gani. Sikiliza. Mstari wake ni wa 31. Inasema hivi, na wao wafanyao maovu juu yao wa agano watapotoshwa na maneno ya kujipendekeza. Historia hii inaendelea mpaka inafika katika mstari wake ni wa 33. Na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi, hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Siku nyingi. Itakuwa ni siku nyingi. Danieli anasema siku nyingi, na tayari tumeona Ufunuo inasema miezi 42 mataifa wataruhusu kukanyaga Israeli. Maana Roman Papacy iliungana na serikali za mataifa kufanya persecution, kutesa watu wa Mungu. Na mateso hayo Danieli sura ya 11 inasema ni siku nyingi, na tayari tumejua hizo siku nyingi ni miezi 42. Ama wakati, nyakati mbili na nusu ya wakati, nyakati tatu na nusu. Tutakuja kuangalia. Inaendelea kusema hivi. Mstari wake ni wa 34, 35. Wataanguka kwa siku nyingi. 36, naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika. Kumbuka Marko sura ya 13 ilisema kipindi hicho cha dhiki itakatizwa. Danieli anasema kuna yale yaliyokusudiwa kufanyika. Mateso hayo yanaanza kipindi cha 538 AD. Danieli anasema ni siku nyingi. Ufunuo 11 inasema ni miezi 42.
Vile vile Danieli sura ya 7 inasema ni nyakati 3.5 na inaisha mwaka wa 1798. 1798. Unaona sana, na hesabu hiyo inanifurahisha sana. Watu wanasema mpiga Kristo anatoka sijui Asia, sijui, haiwezekani. Hao ni watu hawajui Biblia, hesabu za Biblia. Ndio wanazungumzanga mambo kama hayo.
Hapo iko sawa. Hapo iko sawa. Hapa chini haionekani hapa. Endelea. Endelea. Shika.
Asante, tunashukuru sana. Tunataka kuangalia serikali hii ya mpiga Kristo inakuja kutawala miezi ngapi? Maana hiyo ndio madhumuni yetu tunapoendelea na mada hii, Biblical Mathematics. Nataka tuweze kuendelea ili tuweze kuangalia kwa undani mambo haya yanakuwaje. Kwa hivyo kutoka 538 AD mpaka 1798 serikali ya Roman Papacy inatawala dunia. Na hii hesabu huwa inanifurahisha sana, ndio nataka tuweze kuangalia. Watu wanasema mpiga Kristo oh, anatoka Asia, oh, sijui anatoka Uarabuni. Nataka tuweze kuangalia ndani ya maandiko, maana Yesu mwenyewe alikwisha kutuzungumzia mambo hayo miaka ya zamani, ili tusije tukaingia katika uongo ambao utakuja duniani kipindi cha mwisho. Wapendwa, sikilizeni, sikilizeni kwa undani. 1798 538 minus inakupatia, nataka kujua ni miaka ngapi serikali ya mpiga Kristo inatawala. 0 6 2 1 ni miaka 1260. 1260. 1260. Na hii ndiyo miaka mpiga Kristo anatawala. Wacha tuweze kuangalia kama ni ukweli. Mpiga Kristo huwa anafuata Yesu na anajaribu kumuiga. Ndio sababu inaitwa the Antichrist system. Antichrist maana yake anamuiga Yesu, anajaribu kufuata yale Yesu anafanya. Antichrist ako kinyume, anajaribu kufuatana na Yesu ili ajipendekeze kwa dunia. Na ndio naona miaka 1260 ni kipindi cha ajabu katika historia ya dunia, kipindi ambacho serikali ya Roma ama miezi 42, 42 months. Hiyo itabidi tuweze kujua mwezi mmoja katika Biblia uko na siku 30 peke yake. Katika Biblia mwezi mmoja huwa na siku 30. Wacha kwanza ni prove hiyo ndio tuweze kuendelea pale, niweze kuonyesha vile mpiga Kristo huwa anafuatana na Yesu. Na ni kwa nini watu wote wa Protestanti, hata Uori mwenye anasema kuna unyakuzi wa siri, hesabu kama hii hana habari, hawezi kuwa na habari. Hebu sikilizeni wapendwa, mwezi mmoja katika Biblia uko na siku 30. Angalia Genesis chapter 7, Mwanzo sura yake ni ya 7. Inasema hivi. Mwanzo sura yake ni ya 7. Maana mvua ikawa imeanza wakati wa gharika. Nataka nikuonyeshe mwezi mmoja katika Biblia uko na siku 30. Hakuna kuongeza, hakuna kuondoa. Tuko katika Genesis ama Mwanzo sura yake ni ya 7. Wapendwa, nifuateni taratibu. Mstari wake ni wa 10. Mwanzo 7 mstari wa 10 inasemaje? Inasema hivi, Genesis chapter 7 verse 10. Ikawa baada ya siku hizo saba, siku hizo saba maji ya gharika yakawa juu ya nchi. Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, Mwaka wa 600. Mwaka wa 600. Wacha tuanze na mwaka 600 wa maisha ya Nuhu, mstari wa 11. Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, tunaingia mwezi. Mwaka mwezi wa pili, mwaka wa 600 mwezi wa pili tarehe 17 mvua ikaanza. Unaona? Mvua ikanyesha juu ya nchi. Ilete tu.
Huko iko
Somewhere up there. Mvua ikanyesha. Mwaka wa 600 mwezi wa pili tarehe 17 mvua ikaanza. Unaona? Na kwa sababu mvua ilianza tarehe hiyo na mwezi huo, Biblia inaendelea ikisemaje? Mvua ikanyesha muda wa miaka ngapi au siku ngapi? 7 mstari wake ni wa 24. Mwanzo 7:24. Genesis chapter 7 verses 24 inasema hivi, mstari wa 24, maji yakapata nguvu juu ya nchi siku 150. Kwa hivyo siku 150, 150 days, siku 150. Okay? Haya, mvua ikaisha siku gani? Mvua ikaisha siku gani? Angalia Genesis chapter 8 verse 4, Mwanzo 8 mstari wake ni wa 4. Inasema mwezi wa saba, inasema mwezi wa saba siku ya 17 ya mwezi. Oh, siku ya 17 ya mwezi, mwezi wa saba, Mwezi wa saba siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya mlima wa Ararati. Maji yakapunguka hata mwezi wa 10 na mwezi huo wa 10. Ikawa baada ya siku 40 Nuhu akafunguka kutoka katika safina. Unaona? Mvua ikaanza ikaisha mwezi wa saba mwaka wa 600, mwezi wa saba siku ya 17, na ilichukua siku 150. Sasa unafanya hesabu rahisi. Kutoka mwezi wa pili mpaka mwezi wa saba, hizo ni miezi ngapi? Ni miezi mitano. Ni miezi mitano. Miezi mitano, 5 months, inatupatia siku 150. Hiyo ni miezi mitano. Mwezi mmoja, 1 month, inatupatia siku 150, unagawanya na 5, divide by 5, inatupatia siku 30. Kwa hivyo mwezi mmoja katika Biblia uko na siku 30 peke yake. Hiyo ndio nilikuwa nataka nionyeshe. Nuhu, mvua ilianza mwaka wa 6, mwezi wa pili tarehe 17. Mvua ikaisha mwaka wa 600 mwezi wa 7 tarehe 17. Ilikuwa ni miezi 5 na mvua ikawa duniani siku 150. Inamaanisha mwezi mmoja itakuwa na siku 30. Ikiwa miezi mitano iko na siku 150, mwezi mmoja itakuwa na siku 30. Hapo tumeondoka. Nia yangu ilikuwa ni kuonyesha serikali ya mpiga Kristo inatawala dunia miezi 42. Biblia imesema hivyo. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Naye akatawala miezi 42. Miezi 42. Ikiwa mwezi mmoja uko na siku 30, miezi 42 itakuwa na, unachukua miezi 42 mara 30 inakupatia siku 1260. Siku 1260 ni miaka mitatu na nusu, miaka mitatu na nusu ukipenda, ama siku 1260. Lakini katika unabii tunaambiwa siku moja husimamia mwaka mmoja. Tumesoma mambo haya kwa undani katika part 1 ya series hii. Siku moja husimamia mwaka mmoja. Hebu nisome tu aya moja. Unaweza soma Ezekiel 14 verse 34. Tulisoma Genesis 26 verse 29 wakati wa Rebeka na Lea.
Recho na nani na Yakobo, anaambiwa timiza siku zake 7 ndio uweze kumuoa. Kumbe anamaanisha ni miaka 7. Siku 7, miaka 7, siku moja, mwaka mmoja. Unaweza kusoma Genesis. Ukisoma Ezekiel 4 verse 6 ama Numbers 14:34 pia inatupatia jambo hilo hilo. Numbers chapter 14 verse 34 ama Ezekiel chapter 4 verse 6. Ezekiel chapter 4 verse 6 inasema, tena utakapoitimiza hizo utalala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja. Kwa hivyo Biblia inasema siku moja huhesabiwa kuwa mwaka mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Na imani tuko pamoja. Kwa hivyo siku moja ni mwaka mmoja. Serikali ya Roma inapoanza kutawala, Yesu anatoka 70 AD, anapita historia, anakuja siku za mataifa kukanyaga Yerusalemu. Yesu anazungumza, ambazo tumeona katika Biblia ni miezi 42, siku 1260. Ukipenda ni miaka, maana hizi si siku, ni miaka. Ni miaka 1260. Sasa nataka nikuonyeshe serikali ya Vatican huwa inafanana na Yesu, huwa inajaribu kuiga Yesu. Hebu angalieni wapendwa. Nani mwingine anafanya kazi miaka 3.5 katika Biblia? Si ni Yesu? Kutoka wakati anabatizwa. Inamaanisha serikali hii ya Vatican kuna wakati ambapo itaanza kutawala rasmi. Na Paulo anasema hivi. Wacha tuende Paulo, alafu turudi Danieli, alafu turudi kwa Yesu. Tukiweka hesabu hizi za ajabu. Twende Paulo, Wathesalonike wa pili, sura ya 2 mstari wa 3. Nataka kuona ni kipindi gani alianza kujiandaa kabla aanze kutawala, ndio tuone kama anaiga Yesu. Wathesalonike wa pili, 2 Thessalonians chapter 2 verses number 3 inasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yote, maana haiji siku ya Bwana isipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Kwa hivyo system ya Roman Papacy itakuja kuinuliwa, lakini Paulo anasema hivi, anasema mstari wa 5, je, hamkumbuki ya kuwa wakati nalipokuwepo pamoja nanyi na aliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Kuna kitu ambacho kilikuwa kinazulia serikali ya Roman Papacy isije ikainuka na kuanza kutawala kuanzia 538 AD. Na Paulo anasema mstari wake ni wa 7, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiae sasa hata atakapoondolewa. Kuna kitu ambacho kilikuwa kinazuia, wakati kitaondolewa, Roman Papacy itaanza kutawala. Ni kitu gani kilikuwa kinazuia? Tunarudi kitabu cha Danieli. Serikali ya Roma ya kipapa ndio ianze kutawala. Kulikuwa na serikali ya Roma ya kipagani iliyotawaliwa na maemperors. Na emperor ile aliyetawala wa mwisho aliitwa Emperor Constantine. Constantine alikuwa na capital city, mji wake mkuu ulikuwa Rome pale Italy. Alikuwa anazuia serikali ya Roman Papacy kuanza kutawala 538 AD. Hebu angalieni. Twende Danieli sura yake ni ya 11. Danieli sura ya 11. Wacha niweze kufuta hizi, maana nimeona hesabu ambazo ni za ajabu, nitaweka hapa. Nimekuambia makanisa ya Kiprotestanti wamechukua unabii huu wakapeleka to the future. Wanasema unyakuzi utakuwepo baada, mpinga Kristo atakuwa baada ya kanisa kunyakuliwa, ndio wanafundisha. Hata sasa wanafundisha hivyo, lakini si kweli, maana Mungu angependa tuweze kuelewa mambo haya kwa undani ili tusije tukadanganyika. Madhumuni ni ya kwamba watu wa Mungu wasije wakadanganyika. Full stop. Anasema katika Danieli sura yake ni ya 11, ninasoma katika mstari wake ni wa 30. Danieli 11:30 inasema hivi, mstari wa 30 inasema 31, na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, Ndiyo ngome. Nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Wataondoa ngome ya sadaka za kipagani za kuteketeza za kila siku, kisha watasimamisha chukizo la uharibifu. Paulo anasema Paulo anasema siku ya Bwana itakuja, Wathesalonike wa pili 2:3, isipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Danieli anasema chukizo la uharibifu, kuna jambo ambalo litaondolewa. Sadaka za kuteketezwa walizofanya wapagani kule Rome chini ya Constantine. Constantine atatoa serikali yake, mamlaka yake, atatoa mji wake mkuu katika mji wa Italy na atapeleka mahali inaitwa Constantinople kule Uturuki. Baada ya kupeleka pale, serikali ya Roma itaanza kuketi na itajiandaa kuanza kutawala. Na aliondoa mji wake mkuu mwaka gani? Twende Danieli sura ya 12. Danieli 12 mstari wake ni wa 11. Danieli 12:11. Zoom out. In. Speakers. Inasema hivi: na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimama, itapata siku 2000, itapata siku 1290, 90. Itapata siku kutoka wakati sadaka za kuchukizwa itaondoka. Danieli anasema, na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimama, itapata siku 1290. Siku 1000 kutoka hapa, siku 1290. Hebu tuone kama ni ukweli. 508 ukichukua 1290 uongeze 508 AD inakupatia 1798. Ndio hii. Kwa hivyo kutoka wakati wataondolewa kutoka 508 AD ukiongeza siku 1290 inatufikisha mwaka wa 1798. 1798 inatufikisha hapo 1798 hapo. Kwa hivyo kuna jambo ningependa kuzungumzia hapa ili watu waweze kuelewa. Watu waweze kuelewa. Sawa. Watu waweze kuelewa. Watu waweze kuelewa. Pandisha juu. Watu waweze kuelewa. Na serikali ya Vatican huwa inafuata Yesu. Yesu alipobatizwa 27 AD, Yesu anafanya kazi, anajiandaa. Yesu anapozaliwa anajiandaa miaka ngapi ndio anakuja kuanza kazi? Yesu anaanza kazi akiwa na miaka ngapi? Akiwa na miaka 30. Ukichukua akiwa na miaka 30 Yesu anaanza kazi. Ukichukua 508 to 538 hiyo ni miaka 30. Hebu angalia vile mpiga anajiandaa kama Yesu. Sawa. Sawa. Anajiandaa kama Yesu. Yesu anachukua miaka 30 ya kujiandaa. Akishajiandaa Yesu, anapobatizwa Yesu baada ya miaka 30, hapo anaanza kufanya kazi. Yesu anafanya kazi miaka mitatu na nusu, 3.5 hapa. Alafu Yesu mwenyewe anakuja na uawa msalaba. Kwa hivyo kipindi ambacho Yesu anakaa duniani ni 33 and a half.
Mpaka kwa msalaba. Ninajua Yesu aliendelea kukaa, maana alipofufuka alikaa siku zingine nyingi, lakini nasema kabla ya msalaba ilikuwa ni miaka 33 na nusu ndiye anafanya kazi. Serikali ya Vatican vile vile inaanza kumuiga Yesu 508 AD, inaanza kujiandaa miaka 30, alafu inafanya kazi miaka mitatu na nusu mpaka 1798. Hawezi kuwa anatoka nchi ya Uarabuni, yuko ndani ya imani na kanisa tu, na shetani alijua, akaanza kumfuata Yesu vile vile. Na serikali ya Roma inajiita Baba Mtakatifu vile vile. Yesu anasema jina hilo amepewa Baba wa mbinguni, jina la Baba Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu alianza na sisi 70 AD, tukatembea ndani ya historia, akatuonyesha vile ambavyo mataifa, serikali ya mpiga Kristo ita. Kwa hivyo wale wanachukua serikali ya Roman Papacy wanasema mpiga Kristo hayuko kwa sasa, wanakosea Mungu kwa sababu hawajui biblical mathematics rahisi ambayo Yesu ameweka katika mstari wa mbele. Na Yesu mwenyewe amezungumza mambo haya kwa undani, akasema kutoka 70 AD tukio lingine litakuwa 508, tukio lingine litakuwa 538, tukio lingine litakuwa 1798. Lakini kabla sijaweka pause na kualika chorister aweze kutuongoza katika nyimbo kabla tujaingia katika sehemu nyingine, nataka turudi Danieli sura ya 12 mstari wa 11. Daniel chapter 11, chapter 12 verses number 11. Inasemaje? Inasema hivi: na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290. Ndiyo hii. Alafu Danieli anaendelea akisema hivi, anaendelea akisema, heri angojae na kuzifikiria siku hizo 1335. Danieli anatupatia heri atakayengojea na kufikia siku hizo 1335. Sasa kutoka 508 unaongezea siku 1000 ama miaka 1335 inatupatia mwaka gani? 8 plus 5 13 4 8 1 inatupatia 1843. Tukuje pale, naenda na mstari wetu mpaka 1843 hapa. Hapo 1843. Oh, nashukuru Mungu sana. Kwa hivyo kupitia Danieli na Yesu tayari tumepewa hesabu. Tumefika mwaka wa 1843 kutoka 508 AD. 1843. Wapendwa sikilizeni,